Leo shauri lilikuwa linaendelea, shauri letu namba 5 la madai la kikatiba la mwaka 2023 lilikuwa linaendelea kwa kusikilizwa, na kwa siku ya leo ilikuwa ni nafasi kwa upande wa serikali pamoja na bunge kuwasilisha hoja zao kama ni sehemu ya majibu ambayo sisi tulikuwa tumeshaanza kwa niaba ya petitioners ambao tulianza jana mawasilisho yetu. Na kwa upande wa serikali wao wameshafunga kesi upande wao, walifunga mida ya saa 7 mchana. Kwa baada ya lunch tulianza sisi hapa upande wa petitioner kwa ajili ya majibu ya nyongeza, tunaita rejoinder. Tuko mawakili wa 4 ambao tulipangwa kwa ajili ya kuwasilisha hizo hoja, lakini kwa ajili ya muda ni wakili mmoja tu ambaye alipata nafasi ya kutosha kuweza kuwasilisha hoja za nyongeza, ambaye ni wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Na kwa siku ya kesho tutaendelea tena kwa ajili ya kuendelea kutoa majibu ya nyongeza kufuatia majibu ya upande wa serikali ambayo walikuwa wamewasilisha. Kwa siku ya kesho asubuhi ataanza wakili mwandamizi mwingine Boniface Mwabukusi, atafuata Livino na baadaye nitamalizia mimi Mwakilima. Zaidi nipende kuwashukuru wananchi ambao mmekuwa mnajitokeza kutupa support sisi mawakili kwa niaba ya wananchi petitioners, lakini pia kuwapa support na kuonyesha kwamba kesi hii si ya watu wanne tu, kwamba ni ya Emmanuel Chengula, Lusako, Raphael Ngondo pamoja na Frank Nyalusi. Hapana, lakini au tu ni wawakilishi, inadhihirisha kwamba hili jambo ni la umma. Na ninafurahi nimewaona watu wa vyama mbalimbali, wa dini tofauti tofauti, nimeona wachungaji wetu, nimemwona mfano Dr. Kimondo ni mtu wa dini, nimeona viongozi wa siasa, nimemwona katibu wa kanda ya Nyasa wa Chadema, nimeona baadhi ya viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli kwa namna lilivyokaa swala hili la mkataba tata wa bandari, kwa namna lilivyokaa ni kwamba Watanzania wengi bila kujali dini na dini pamoja na itikadi za kisiasa wanataka kujua hatima. Ni kwamba hawakubaliani na swala zima la usainiji wa mkataba tata wa bandari. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru. Tunapata ushirikiano kutoka kwa mawakili mbalimbali ambao wengine wako nje ya Mbeya na wengine wako ndani ya hii ya Mbeya. Tunafanya katesi nyingi tu. Nawashukuru kwa kupitia mazungumzo haya au maneno haya, waendelee kujiona kwamba kile ambacho wanatushirikisha na tunashirikiana nao kokote waliko kwamba kinafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa kwa kadiri ambavyo Mungu ametujalia maarifa yetu. Hilo swala la wao, kuna eneo wanalisimamia wanaliamini, na sisi kuna eneo tunalisimamia kisheria kwamba tunaliamini, lakini swala la kutolizika na hoja zao na swala la kutolizika na hoja, kulizika na hoja zetu, hilo tunaliacha kwanza sasa hivi. Sisi tusimame kwenye kile ambacho tunaamini kama vifungu kadhaa vya katiba vilikiukwa, tusimame kwenye kwamba huu mkataba ni tata, hauna maslahi kwa umma, hauna maslahi kwa nchi. Hicho ndo tunachokisimamia, na sisi kama mawakili kwa niaba ya petitioners, wananchi, tunafanya kila tunaloliweza na tutafanya kila tunaloliweza kutumia kiwango chetu mpaka cha mwisho kabisa cha uelewa wetu kwa maarifa ya kisheria tulionao, ikiwemo kufanya tafiti za kutosha, kuushawishi umma na kuhakikisha kwamba na kuishawishi mahakama kuhakikisha kwamba inakubaliana na hoja zetu. Lakini swala la hukumu, mahakama ndio itakuja kusema kwamba kile wanachokiomba kina mashiko au hakina mashiko, na kile tulichokileta sisi kina mashiko au hakina mashiko. Lakini niwahakikishie mahakama yetu iko huru sana kwa kiwango ambacho mpaka sasa shauri hili linaendelea, mahakama imekuwa very neutral, imekuwa very cooperative kwa pande zote mbili. Tunachotakiwa sisi kufanya sio kudeka kama mawakili wa wananchi, sio kudeka kwa mahakama kuomba upendeleo, ila ni kuishawishi na kupambana kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu wote tulionao kisheria, maarifa yote tulionao kisheria, Kuisaidia mahakama kuiongoza ikafike kwenye maamuzi ambayo kila mwananchi atafurahi. Kwa kusema hayo, sisi kwa wakati huu, kwa nafasi hii, itakuwa sio busara sana kuanza kujadili hukumu itakuwaje, lakini kikubwa kwa wakati huu tufanye lililo sahihi wakati shauri linaendelea. Zaidi kusimamia kile ambacho tunaamini ni sahihi na kuishawishi mahakama kwa misingi ya sheria.
Twa Livino Ngalimitumba Haule ni wakili namba 3 katika jopo la mawakili wa walalamikaji. Nimepata nafasi ya kuzungumza leo kwa ajili ya sehemu moja ambayo inakuwa na utata kidogo kwa jamii, ndugu, jamaa na marafiki wa walalamikaji pamoja na sisi mawakili. Na hofu kubwa ni kwamba watu wanafikiri kesi hii ni kama vita kati ya mawakili walalamikaji dhidi ya serikali. Kwa hiyo niko hapa kutoa clarification kwamba katika miundo ya nchi za kidemokrasia na katika miundo ya nchi zinazoitwa jamhuri, maana yake kwamba mamlaka zote za nchi zinachukua nguvu na madaraka yake kwa wananchi, na wananchi wanayo primary duty, primary power ya kuhakiki wale watu tuliowapa dhamana ya uongozi kama wanaenenda kwa mujibu wa sheria na katiba. Na ndio maana katiba ibara ya 30 ibara ndogo ya 3, ibara ya 108 ibara ndogo ya 2 ambayo ndio tumeitumia kuanzisha mchakato wa shauri hili, vinaeleza sasa baada ya wananchi kufuatilia matendo ya viongozi wao yanayokiuka au kwenda kinyume na sheria au katiba ya nchi, basi wanayo nafasi kuleta mashauri mahakamani ili mahakama iweze kutoa maamuzi. Kwa hiyo watu wasitafsiri kwamba watu hao wanne waliolalamikia na kufungua hii kesi, mawakili wao nao watakuwa ni watu watukutu, labda wanaleta ugomvi, wanagombana na serikali, na kwa maana nyingine kuna baadhi ya watu kwenye serikali na viongozi mbalimbali wanakasirika, kwa nini watu wameenda mahakamani? Nadhani hilo ni tatizo la uelewa. Tunawakumbusha watu kwamba kilichofanyika katika hii kesi ni wajibu wa mwananchi kuhakiki matendo ya viongozi waliowapa dhamana. Pili, ni wajibu kutekeleza kile ambacho ni haki yao chini ya katiba, kwa sababu katika taratibu za kidemokrasia hiyo tunaweza kuita ni grievance management system. Kwa Kiswahili kisicho rasmi, hiyo ni mchakato wa kushughulikia makasiriko ya wananchi. Wakishaona kiongozi amekwenda tofauti, kama ambavyo watu sasa nchi nzima wanaona katiba imevunjwa, sheria zimevunjwa kwa sababu ya mkataba wa Dubai, basi wasikasirike kiasi cha kuja kuleta uvunjifu wa amani, kuharibu misingi ya utulivu wa nchi. Badala yake katiba na sheria za nchi ziliweka mlango wa kuleta makasiriko yako kwenye mahakama ili iweze kutafsiri kilichokukasirisha kiko sawa au hakiko sawa. Kwa hiyo uwepo wa hii kesi sio tangazo la vita na sio ugomvi dhidi ya viongozi au serikali na mambo kama hayo. Tunawakumbusha kwamba unapozuia watu kwenda mahakamani unawafanya wavunje sheria, na siku zote tunayo dhamana kuwaambia watu wasichukue sheria mkononi. Ukimkamata mwizi usimpige, mpeleke mahakamani. Serikali za kikoloni Afrika Kusini walizuia watu kwenda mahakamani baada ya kufuta vyama vya ukombozi ANC. Hatimaye watu wakalipuka na kuandamana Soweto, wakamuua mtu aliyeitwa Steve Biko, mwanafunzi wa udaktari. Ndicho hicho ambacho kilifanyika Dar es Salaam katika uchaguzi wa 2015 katika vyama vya siasa kunyimwa barua za utambulisho katika halmashauri mojawapo katika uchaguzi, hususan vyama vya upinzani. Watu wakaandamana. Effect yake alikufa mwanafunzi Aquilina Aquilin. Yote haya ni matatizo ya kuto kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tuko hapa sio kufanya vita au ugomvi, isipokuwa kwenda kistaarabu, na huu ndio ustaarabu wenyewe.